Na mjomba wangu kaenda kuchanganya mambo, anasema rais anataka watu waende kutoa mawazo kwenye bandari. Rais anasema ni kwenye tume ya mipango. Lakini ukiacha kwamba huyu ni rais, huyu ni mama, huyu ni mama wa Kitanzania. Kitendo cha mtu mzima kumtukana hadharani, tunajenga jamii gani? Jamii ambayo leo ametukanwa Mama Samia, kesho atatukanwa mama yangu, kesho kutwa atatukana mama yako. Tunataka hawa watoto waamini kwamba ukipishana na mzazi wako unaweza kumwambia wewe mzazi, hii akili yako ya matope. Ndiko jamii tunataka kuipeleka, kwamba ukipishana na mzazi wako utamwambia this is rubbish. Ndiko tunakotaka kuipeleka Tanzania yetu. Lakini ndugu zangu, huyu ndio rais ambaye akiwa makamu wa rais, mjomba wangu alipigwa risasi hapa, akaenda kutibiwa Nairobi. Kiongozi peke yake wa ngazi ya juu wa nchi hii aliyefunga safari kwenda kumuona hospitali na kumpa pole ni Rais Samia, ambaye leo anasema akili yake ya matope, akili yake ni presidential rubbish. Ndio jamii tunaoijenga. Akiwa rais akafunga safari akaenda kwa mjomba wangu Ubelgiji alikokuwa amekimbilia, akamuita, akampa pole hadharani, akamwambia mdogo wangu pole, sasa rudi nyumbani. Karudi nyumbani kwa akili hiyo anayoita ya matope, presidential rubbish. Lakini ni rais huyu ndio akasema mlifungiwa kufanya mikutano yenu, ruksa nendeni mkafanye. Ile ruksa ni rubbish, ni matope. Ni kweli kwamba tunataka watoto wetu waanze kuwatukana wazazi wao? Kutukanwa kwa mwanamke mmoja wa Kitanzania ni kutukanwa kwa wanawake wote wa nchi hii. Umefika wakati kina mama wa nchi hii wasimame waseme hapana. Kutukanwa kwa mzazi mmoja wa nchi hii ni kutukanwa kwa wazazi wote. Na kwa sisi vijana, kutukanwa kwa mama mmoja hata kama hajakuzaa moja kwa moja ni kutukanwa kwa wazazi wetu. Tunao wajibu wa kuwaadhibu wote wanaotukana wazazi wa nchi hii. Wametulea, wametutunza, wametufikisha hapa salama. Utamaduni wa nchi yetu ni kuheshimiana. Tukosoane, turekebishe, tutoe maoni bila kutukanana. Mwalimu alitufundisha tushindane kwa hoja bila kupigana. Kosoeni, toeni maoni, msidhalilishe wala msitukanane, na hasa inapokuwa ni rais wa nchi yetu, maana yeye ni sura yetu sote. Inahitaji uwe kichaa tu kujichafua sura yako mwenyewe. Mtanisamehe sana, nilitamani niyaseme haya. Tunaposhughulika na haki jinai, moyo wa rais unataka haki. Mwisho, haki itainua taifa letu, na hili ndio kubwa kuliko yote. Amesema pale msemaji wa mwisho, msingi wa yote haya, tunataka taifa letu lipige hatua zaidi, watu watendewe haki, watu waishi kwa furaha kwenye nchi yao, ajue nikikosea taadhibiwa hapa, nitatokea hapa, mambo yatakwenda sawa sawa.